Teknolojia hiyo ambayo tulikuwa tunatumia, tulikuwa tunapambana nayo, lakini ni shida. Kwanza ni ubebaji wa mizigo. Unaona? Inatakiwa maji madramu hata mangapi usombe uweka hapo. Shamba kama ni kubwa eka 5 mpaka eka 10. Yale manani maji kuja kuyasomba ubebe mgongoni, zile pampu kumwagilizia ni kazi, lakini tulikuwa tunapambana nazo, maana serikali ndivyo ambavyo ilikuwa ni vitu ambavyo ilikuwa imetuwekea, imetuletea. Lakini sasa teknolojia hii nilivyoona serikali ilivyobuni ni nzuri, maana kwanza unamwaga kwa muda mfupi, unakuta umemwaga eka nyingi sana kwa muda mchache. Chombo nimekiona kiko vizuri na kinaweza kufanya kazi, tumefanya majaribio tumekiona. Naona. Najua kwamba serikali kama ikienda na mwendo huo ijaribu kuongeza, maana kimoja hicho tu mashini kamoja hakawezi kutuwezesha, maana wakulima tuko wengi. Naona inataka angalau tuongeze haka kamoja akata tuwezeshe. Ni vizuri sana, nashukuru serikali ilivyoangalia hilo na kuweza kutupanua katika teknolojia hiyo ya kutuletea kitendea kazi.
Kwa jina naitwa Patrick Kabati, mzaliwa wa kijiji cha Mwiseni. Hii teknolojia ya zamani ya sasa naona sasa iko sawa, kwa sababu ya zamani tutumia muda mwingi sana kunyunyuzia. Maana kama alivyotangulia kusema mwenzangu, utasomba maji, baada ya kusomba maji utachukua lile pampu ya lita 16. Sasa ukiwa na eka kwa mfano wewe na eka kama 4 hivi, na maana utaumia sana. Lakini kwa teknolojia hii iliyokuja hii ni rahisi sana. Unaleta maji kama lita kama 20, 30 kulingana na ukubwa wa shamba. Basi unaweza kupiga kwa muda mfupi tu kazi umeshamaliza. Ombi letu kwa serikali ni kwamba ijaribu tu kuongeza hii teknolojia kwa sababu haitoshi. Kwa mfano angalia kwa sababu iko moja. Sasa moja angalia kijiji kizima hiki tuna eka zaidi ya eka 500 ziko hapa. Ambazo hazitoshi. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa mfano kwa huyu amepiga hapa leo, kuna mwingine anahitaji kesho akapige. Sasa mwingine anahitaji labda kwa siku moja anaweza kuna wahitaji hata watano au zaidi ya watano. Kwa hiyo tunaomba tu serikali ijaribu kuongeza hiyo teknolojia. Ziwepo hata angalau kwenye kijiji kimoja, ziwepo hata kwenye 10.
Kwa jina naitwa Shija Selemani Deteba, ni afisa kilimo wa kijiji cha Mwiseni kutoka bodi ya pamba. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Dr. Samia Hassan kwa kuleta hii boom sprayer ambayo ni pampu ambao kwa sasa kwa upande wa kilimo cha pamba inarahisisha katika umwagiliaji. Ukilinganisha umwagiliaji wa mwanzo wa kutumia knapsack, zile pampu za kubeba mgongoni zilikuwa na changamoto kwa sababu wakulima walikuwa wanabeba mgongoni, kwa hiyo walikuwa wanachoka sana, pia walikuwa wanatumia mashamba kidogo kwenye upande wa kumwagilia. Lakini sasa hivi kwa kutumia boom sprayer hii imerahisisha kupunguza muda wa kutumia kwenye umwagiliaji wa pamba. Pia wakati wa kipindi tulipokuwa tunatumia knapsack zile za kubeba mgongoni, kuna baadhi ya wadudu walikuwa wafi kwa sababu kutokana na mmea kuwa mkubwa, unapotumia ile knapsack ya kubeba mgongoni, kuna baadhi ya mmea ulikuwa upati sumu au viuatilifu. Lakini tulipoanza kutumia hii boom sprayer, kwa sasa wadudu wote tunawaangamiza.
Tusumbui kabisa. Ni rahisi sana hiki chombo ni rahisi sana na kinasaidia sana mkulima, maana hakina usumbufu zaidi. Hiki ni sawa na bomba ambazo walikuwa wametuletea zile za mafuta zile ambazo zilikuwa za betri, ulikuwa unaenda kwa haraka, lakini hizo kubeba mgongoni mwanangu ni mzigo sawa sawa na punda. Yaani ilikuwa ni maumivu, uwe umalize siku mbili unapata dawa za vidonge vya maumivu, lazima utumie hivi kwa umri kama huu tulionao sisi, alafu najidai kulima pamba ni tatizo. Lakini chombo hiki ni faraja kubwa, Kinasaidia, unaenda kwa raha, yaani hausumbuki. Ama shida yake petroli tu ikikuishia, lakini mambo mengine mambo murwa kabisa.
Faida ya mashini ya juzi ya kwenye kwa chombo rahisi, ina maana kwamba hii inaturahisishia kutokuugua, kwa sababu yale mabomba tunapobeba, utake usitake, unaweza ukaugua kwa sababu yale ni mzigo. Hii ni rahisi kwa sababu ina nyenzo rahisi, kwa sababu unatumia mipira tu, unalaza kwenye mstari, unapiga kwa kushikilia, sio kwa kubeba. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapunguza maumivu ya kubeba.
Taratibu ni kwamba tunatoa kipaumbele haswa kwa wenye mashamba makubwa, lakini pia niongezee kusema kwamba imetupa changamoto pia ya matumizi sahihi sasa ya vipimo. Maana ukishakuwa na mashine kama hii inahitaji upande shamba lako kwa mistari, lakini pia uache space, yani uache barabara za kupitisha nini mashine. Ni tofauti na ambavyo tulikuwa tunatumia bomba. Kwa hiyo niseme utaratibu uliopo kwamba kipaumbele kikubwa ni kwa wakulima wakubwa, lakini pia hata wakulima wadogo bado wana uwezo wa kuitumia mashine kwa sababu unategemea na siku, kwa sababu inarahisisha kazi kwamba inatumia muda mchache, ina uwezo wa kumwagilizia ekari tuseme 5 kwa ndani ya dakika 20 mpaka nusu saa.
Tunaishukuru serikali pia iweza kutuletea droni moja ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kupulizia dawa na ambayo kwa kweli ilisaidia sana. Nafahamu mmetuambia hapa mmepitia kule kwenye vile vifaa vya umwagiliaji vya kisasa au boom sprayers ambazo kwa wilaya ya Bunda tulipata 6. Yote hii ni mafanikio au yote hizi ni shukrani zetu ambazo tunazitoa kwa Mheshimiwa Rais.